Tumaini. Hallelujah. Hallelujah. As long as there is hope, life is secure. Secure. Bwana asifiwe sana. Maadamu kuna tumaini, kuna tumaini maishani. Yaani maadamu kuna tumaini, maisha ni salama. Maisha ni salama. Kama kuna tumaini, maisha yako iko salama. Haleluya. Kama wewe uko na tumaini, maisha yako iko salama. Tena iko salama sabamba. Iko salama sabamba. Haleluya. Nothing can do you. Hakuna kitu ambacho itakutoa hapo. Hakuna kitu ambacho kitakumaliza. Ukiwa na tumaini, maisha ni salama. Maisha, mwambia mtu ukiwa na tumaini, maisha ni salama. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni. Now, keep your hope alive. Weka tumaini lako ikiwa hai. Usiache tumaini lako life. Tumaini ndio kitu ambacho nakupa uishi. Kama hapana tumaini, hata sasa ustahili kuishi. Tunaishi juu ya tumaini. Bwana asifiwe. Mwambie mtu tunaishi juu ya tumaini. So ni kitu ambacho unastahili kukilinda siku zote. Never let it die. Make it alive always. Bwana asifiwe sana. Usiruhusu ife. Uifanye kuwa hai. Maana ndio kitu pekee ambaye ina uwezo ya kukupeleka mwisho wa hatima yako. Haujaona hatima yako sasa. Hata saa hii hujui wewe ni nani. Lakini baada ya kukaa ndani ya tumaini, na hiyo tumaini kukupeleka kwa hatima yako, ndio utajijua wewe ulikuwa nani, hata ingawa ulikuwa umekaa ndani ya shida nyingi sana. Hiyo tumaini ndio itakupatia ubosi katika maisha yako. Hiyo tumaini ndio itakufanya usome mpaka umalize shule. Keep it alive. Mbona mmenyamaza hivi? Mmedownload hiyo. Keep it alive. Amen. Keep it alive. Ukiacha utaharibikiwa. Watu wengi wameshindwa na safari leo. Wameshindwa na safari juu ya kuachilia tumaini ife. Watu wengi leo wamekufa. Wengine wakaenda wakachukua kamba wakajinyonga. Amen. Wakafunga kamba juu ya miti wakajinyonga juu ya kukosa tumaini. Ukiona mtu amejinyonga, alifika mwisho. Akawa aoni njia, aoni mbele, aoni chochote. Kwa hivyo akaona sasa hii hakuna haja ya kuishi tena, afadhali nijimalize. Watu wameangushwa, wengine wameenda wakaanguka pale darajani. Hii Nyali Bridge imekula watu wengi sana kwa sababu ya kukosa tumaini. Hata ukitendwa nini na mtu, usikose tumaini katika maisha yako. Hata ufikishe wapi na wanadamu, usikose tumaini katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Usikubali kufa ati kwa sababu mambo yamekusonga. Usikubali kujinyonga ati kwa sababu watu wamekukataa.
Niliona kijana mmoja siku moja, tulikuwa tunaishi naye pale Jitegemee, sio Jitegemee, Mwembelegeza. Bwana asifiwe sana. Kijana huyu akasaidia binti moja kusoma university ambaye wazazi wake walikuwa chini sana, na kijana akawa na kibarua, kwa hivyo alikuwa na uwezo ya kulipa school fees ya yule dada, mwanadada, maana walikuwa wapenzi. Baadaye walikuwa wameahidiana waoane. Kwa hivyo dada akasoma akamaliza, lakini alipomaliza masomo yake akapatana na mtu mwingine, akaja akabadilisha nia, akamwambia kijana, sasa mimi hatutaoana tena, nishapata mtu mwingine. Na tena akamwambia, wewe si mtu wa klasi yangu, wewe si mtu wa klasi ya. Kijana alitoka hapo Mwembelegeza na miguu, huyu akaenda, akaenda, alikuwa jirani yangu kabisa, tunakaa hivi. Bwana asifiwe sana. Akaenda mpaka Nyali Bridge, nafikiri hakuwa na mtu yeyote ambaye aliyemuona. Akakaa kaa kidogo, akaona sasa maisha yangu inaenda, akatumikia chini, akafa. Tukapata tu habari kwamba kijana ambaye ni jirani yenu ameenda Nyali Bridge, amejitumbukia pale, amekufa. Na mimi nimekuja kukuambia usikubali kufa kwa sababu ya mwanadamu, maana mwanadamu anaweza kukubadilikia, lakini Mungu hawezi kukubadilikia. Mwanadamu hajakufungia baraka zako. Angekaa huyu kijana labda angepata mke mwingine bora zaidi kuliko yule ambaye alimbadilikia. Bwana asifiwe sana. Mtu akikubadilikia sinamaanisha kwamba huyu alikuwa yuko pamoja na wewe, huyu alikuwa anakucheza game. Si ni kweli? Si umwache. Kuna shida ya kumwacha mtu kama huyo kweli? Na uwe strong, hata kama ulikuwa umempenda namna gani, piga moyo konde, usimame, umwambie Bwana, tumaini siachi, maana tumaini itanipeleka kwa vitu vizuri mbele. Haleluya, amen. Yeye akajimalisha, huyu msichana bado anaishi mpaka leo na anakula raha. Amen. Mimi siwezi kubali kukufa kwa sababu ya mke. Na wewe mwanamke usikubali kufa kwa ajili ya mwanaume. Maisha bado inaendelea. Amen. Haleluya. Ati sasa umeachwa, sasa unataka kufa, ati umeachwa. Sasa I want to die, I want to die, I want to die what? Bwana asifiwe. Unataka kufa kwa sababu umekosa tumaini. Haleluya. Ishi ili uone hatima yako itakuwaje. Bwana asifiwe. Labda Mungu amekuwekea maisha mazuri hata kuliko yeye. Hapo mbele mbele. Mimi napenda kusema tukutane mbele mbele, tutakutana mbele mbele. Unajua ukisema tutakutana mbele mbele utakuwa umeshinda hiyo pepo. Haleluya. Tukutane mbele mbele. Mungu ataamua ni nani alikuwa sawa, ni nani hakuwa sawa. Amen. Pigie Yesu makofi jamani. Never die. Keep it alive always. Nasema uweke tumaini lako hai kila wakati. Kila wakati. Why? Many have lost their ministries, marriages, relationship, jobs, businesses because they lost hope. Watu wengi wamepoteza maisha yao wenyewe kama vile nimesema. Wamepoteza mahuduma, wakapoteza hata wanandoa yao, wakapoteza mahusiano, wamepoteza kazi, wengine wamepoteza biashara kwa sababu walikosa nini? Walipoteza tumaini. Bwana asifiwe sana. Hata kama biashara unaona haiendi vizuri, shikilia hapa hapo, useme kama leo sikuuza, kesho nitauza. Kama leo sikupata faida, kesho kutwa nitapata faida. Bwana asifiwe sana. Keep moving. Keep doing it. Bwana asifiwe sana. Endelea kuifanya hata kama watu wamejaribu kukuharibia, lakini endelea kufanya nini? Kukifanya, kwa sababu tumaini inakwambia endelea. Haleluya. Amen. Najua kuna wakati mwingine unafanya biashara, watu wanakuchongea, wanapoteza wateja wako wote.
Kwanza kwa biashara kuna shida kwa biashara. Kwa mashule wapi? Hakuna mahali ambapo hakuna shida, hata katika huduma. Amen. Hata kwa ndoa. Kile itafanya watu waishi ni tumaini na imani. Ukikosa hiyo hata huwezi chukua muda mrefu. Bwana asifiwe sana. Huwezi chukua muda mrefu.